Kuna kitu ambacho nimekufanyia maishani mwako? Kuna kitu ambacho nimekufanyia au nilikifanya hapo awali ambacho hakistahili kusamehewa na mtu yoyote, au labda una chuki na mimi kwa namna moja au nyingine?
Kwani mimi nashangaa, mimi umekuta nimelala afu kanifunga mikamba hivi ukanileta kwenye mti umenifunga. Eh? Sasa mimi nimekukosea nini mimi?
Sasa wewe usichokiwapo wewe nini? Eh? Yaani mzee unasubutu kabisa yani kusema mimi nimelala, nimefungwa kamba mzee, unajua tafsiri ya mapenzi yo.
Kiukweli maisha yanayoishi ni magumu sana. Naishi kwenye kibanda, kula yenyewe shida, maisha yangu yenyewe yote tabu. Mwanaume wangu kipenzi ambaye nilikuwa nampenda Allen ni malaya. Yaani nipoteze muda naye. Analishwa na wazazi wake, anavalishwa na wazazi wake. 5,000 yenyewe tu nikimuomba kuipata kazi.
Sasa mapenzi yamebadilika. Sio kama zama zenu hizo. Sasa mapenzi ni janga kubwa la dunia. Yaani mapenzi sasa hivi tukizungumzia mapenzi, watu wengi wanateseka kwa sababu ya mapenzi. Unajua mimi tulitoka wapi?
Mimi nilipomkuta hapo huyu mwanamke, mimi nikajua kwamba ndio mwanamke huyu ndio wa kuoa mimi.
Kaa kimya mzee. Wewe mzee, wewe mchanganyiko ni chizi wewe siku hizi wewe. Mimi niko serious. Wewe ni chama siasa.
Mimi nilienda kwa mganga nikaambiwa kuna mwanamke atakuja kwa mama yenu.
Nina madeni kila sehemu. Kwani siende kwa babake Allen? Kwani siende kwa ule mzee nisaidie kunilipia madeni yangu? Kwani nisiende kule vile nikale bure? Nivalishwe. Nilale pia sehemu pazuri. Kasri kubwa kama lile, afu mimi nateseka kwenye hiki kibanda. Da. Kiukweli Mungu nisamehe.
Kaa kimya. Kaa kimya. Tena ukisubutu kunyanyua mdomo wako, nachukua upanga. Kinyonga kinyonga, ndakata kolomeo. Afu jamii nzima kinaona mimi mtu mbaya sifai. Eh? Yaani nishakwambia kaa kimya. Yaani
kaka. Hivi unaelewa kinachofanya kweli?
Alafu na wewe nilishakwambia vitu ambavyo vikuhusu usiingilie. Kama huna mada ya msingi ni bora ukajikusanya kusanya kutoka. Na ukisubiri tena kunyanyua kimdomo chako ukafanya pipi pipi pipi, naona kufunga kama huyu na kukata. Toka.
Hivi unakielewa
stupid, nimekwambia toka.
Acha tu niende. Mungu, naona pia maisha ambayo nayoishi, sehemu ninapolala. Natamba huko mtaani, lakini nalala sehemu ambayo hata kuku mwenyewe akiwekwa lazima hawezi kusurvive. Nalala sehemu mbaya.
Alafu narudi na mzee. Sikia. Wewe na ule mpumbavu mwenzio. Naweza nikawafunga wote wote mkala bakora asubuhi mpaka jioni.
Mimi baba yako nitakulaani mimi. Mimi nitakulaani kabisa.
Hata mtu akija kuona sehemu ninapolala kiukweli atanisikitikia sana. Kwani nisitoke kwenye hizi tabu? Acha niende zangu.
Yaani mzee, kitu ambacho usichokijua
katika maisha yako kabisa yataharibika. Ukinifanyia vibaya maisha yako ndio yataharibika.
Katika kitu ambacho usikijua.
Nivue nguo.
Yaani mzee unanitishia mimi laana. Nishalaaniwa mzee. Yaani mimi nishalaaniwa tayari. Kwa jinsi wewe ulivyonifanyia, mimi mwenzako nishalaaniwa.
Allen. Hivi una akili kweli? Hivi unaona kitu unachokifanya? Yaani nilijua tu kabisa una akili timamu. Yaani nilijua kabisa ni babako alichokuwa anakiongea kilikuwa ni cha ukweli. Yaani ndio kumfanyia hivi babako. Wewe si mzazi wako anakuzaa Allen.
Yaani mwanangu ananitesa.
Shut up. Unaona upuuzi gani?
Allen ndio ndio. Naomba utoke hapa. Hivi una akili wewe kweli? Baba pole.
Asante.
Pole sana baba. Afu amekukaza kama hivi jamani. Hivi yaani
Amenifunga.
Baba pole.
Huyu mtoto atalalamika, huyu atalalamika. Nifungue.
Yaani kaka alichokifanya leo. Yaani uko kabisa kwenda kumshtaki huyu.
Mwaje pia alalamike. Kwani mpaka inakufa kama.
Kaenda wapi kwanza?
Baba pole.
Pole babangu kwa kweli.
Ananifanya mimi.
Baba pole.
Samahani kwa kukuita hapa dadangu. Nilikuwa naomba tufahamiane. Mimi naitwa Wama. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Glory.
Je, una mahusiano gani na babangu?
Kuhusu babako nafahamiana naye kitambo. Yaani mahusiano yetu ni kama tu baba na mwana. Mara ya mwisho nilipoonana na babako, babako aliniomba nije kukaa hapa nyumbani. Akiniambia kuwa nyumba ni kubwa, alafu pia mtoto wa kike yuko mmoja. Kwa hiyo akaniambia nije kupanga hapa.
Okay, sawa. Alafu kakaangu alipokuona pale aliacha kile kitu alichokuwa anakifanya. Je, unafahamiana na kakaangu?
Kiukweli Allen nafahamiana naye kitambo. Na tena Allen nimefahamiana naye wa kwanza kabla ya babako.
Sawa, karibu nyumbani. Jisikie kama uko nyumbani.
Shukrani mama.
Da. Kosa nililofanya kubwa sana sana, kiasi kwamba hata sura yangu sijui nitaiweka wapi. Natamani tu ardhi ipasuke niingie ndani, nizibe juu, nizame kabisa, nitokomee, ila haiwezekani. Mtaani nikipita nanyoshwa kidole, mtoto mzee wa makoti alimzaa mwenyewe huyo, kageuka kuwa sumu kwake. Watu tafsiri kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi, la hasha. Na nikiangalia kweli nimefanya kosa nilofanya sasa, yaani sipaswi hata kusamehewa. Ila mimi Mungu, narudi kwako leo, Mungu wangu. Najua nimefanya kosa ambalo la laana, kisa hata mnyama mwenyewe hawezi akafanya hivi, ila sisi wanadamu Mungu umetuumba, tuna madhaifu yetu, changamoto of course. Leo hii nashindwa hata kumtazama baba kutwa kutwa tukiamka hili wala lile, baba yangu ndio hivyo tena. Kubwa zaidi, yani babangu nadiriki kumfunga na kumnyanyapaa na kumpiga.
Hata kama kanifanya nini. Mapenzi, yani mapenzi Aleni, yani sitaki kuamini Aleni, ni mapenzi ndio anakufanya baba yako alikosea, aliyokuzaa. Yani baba yako aliyokuhangaikia wewe mdogo na umwa. Unamfunga kama mtoto mdogo unamnyanyapaa. Love, you love, Aleni. Mapenzi yanapita. Hii aibu tunipata. Sielewi hata nifanyaje. Mimi nilichoona tu ni bora tu niende mbali. Niende mbali tu nikaangalia ustaarabu mwingine wa maisha yangu. Niachane na Glory. Niache familia yangu ikiwa na amani labda pengine. Sasa hivi
We, unanivizia? Sogea hatua moja na kukata jembe sasa hivi. Wewe umepata nini hapa?